Siku zote mambo au nyota njema huonekana asubuhi, na tayari na thubutu kusema hivyo kwa sababu ninayo ratiba ya Kombe la Mapinduzi, licha kwamba bado ambalo litachezwa mwakani 2021, lakini tayari ratiba imeshakwisha kuweza kutolewa na utafahamu kwamba nani anacheza na nani au nani atakutana na nani katika Mapinduzi Cup. Ratiba tayari ipo wazi kwenye makundi ambayo ni makundi matatu, kwa maana kundi A, lakini lipo kundi B pamoja na kundi C. Hayo ndiyo makundi matatu ya Ligi ya Mapinduzi ambayo itachezwa hapo mwakani. Kwa hiyo nitakufahamisha hapa siku na tarehe ya michezo, kwa ujumla ratiba yote na makundi jinsi yalivyo kwenye mashindano hayo ya Mapinduzi. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari wewe ni mfuatiliaji wa taarifa zetu mbalimbali na zinakufikia popote pale ambapo unakuwepo. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu pia, kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi. Mtibwa Sugar ndio mabingwa watetezi wa kombe la Mapinduzi. Kumbukumbu zangu ziko vizuri. Mtibwa Sugar ndio mabingwa watetezi wa kombe la Mapinduzi, na fainali kumbukumbu zinanionyesha kwamba walicheza Mtibwa na Yanga na Mtibwa wakafanikiwa kuweza kuchukua ubingwa huo kwa mwaka huu ambao tunaelekea kuweza kumaliza. Kwa hiyo ratiba nyingine imetolewa sasa kwa ajili ya mashindano hayo kwa mwaka 2020 na makundi yapo matatu. Nikianza na kundi A kwa maana ya group A, wanapatikana Young Africans, lakini wanapatikana Namungo Football Club, hizi zote za bara, lakini wako Jamhuri Football Club. Nafikiri hii ni ya kule visiwani Zanzibar. Lakini pia kwenye kundi B wapo Simba Sports Club, lakini wapo mabingwa watetezi wa ligi kuu wa kombe hilo, nazungumzia Mtibwa Sugar. Sijui kwa nini imekuja ligi kuu, kwa sababu labda ni Simba wako hapa. Lakini pia wapo Chipukizi, hawa pia ni kutokea pale visiwani Zanzibar. Kundi B hilo ni Simba, Mtibwa pamoja na Chipukizi. Lakini kwenye kundi C wako Azam, wanalambalamba hawa kutokea huku bara, lakini wako Malindi wao kutokea pale visiwani Zanzibar, pamoja na Mlandege Football Club ya pale visiwani Zanzibar. Kwenye kundi C, Azam, Malindi pamoja na Mlandege. Kundi A, Young Africans, Namungo Football Club pamoja na Jamhuri Football Club. Hivyo ndivyo makundi yalivyo, ama hayo ndio makundi ya Kombe la Mapinduzi. Sasa ratiba ilivyo, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2021 ndio mchezo wa kwanza utacheza, na huu utakuwa ni mchezo wa kundi A ambapo Yanga wataanza kumenyana na Jamhuri siku hiyo ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza, ndipo ambapo watamenyana na hao Jamhuri. Lakini mchezo wa kundi B utakutanisha Mtibwa Sugar pamoja na Chipukizi siku hiyo hiyo ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Lakini siku ya tarehe 6 kutakuwa na mchezo wa kundi C ambapo Malindi Football Club watacheza na Mlandege siku ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza. Halafu siku ya tarehe 7 kutakuwa na mchezo wa kundi B mwingine ambapo Simba sasa wao watacheza na Chipukizi ya visiwani Zanzibar. Tarehe 8 mchezo wa kundi C utachezwa na utakuwa ni Azam dhidi ya Mlandege. Halafu siku hiyo Yanga watacheza tena ambako utakuwa na mchezo wa Young Africans dhidi ya mabingwa, dhidi ya wawakilishi wa kimataifa kwenye kombe la shirikisho kwa sasa nazungumzia Namungo, mchezo wa kundi A mwingine tarehe 8 ya mwezi wa kwanza, na tarehe 9 Jamhuri watacheza na Namungo, hao ni kutoka kwenye kundi A. Alafu Simba watakutana na Mtibwa Sugar kwenye kundi B, bingwa mtetezi wa kombe hilo la Mapinduzi. Na tarehe 10 ni Azam dhidi ya Malindi Football Club. Kwa hiyo ratiba iko hivyo na imeshakwisha kuweza kutolewa mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kuziandaa timu. Na unafahamu timu pia zinacheza mashindano mengi. Kwa mfano Simba kwa hivi sasa wanacheza mashindano ya kimataifa, lakini pia kuna Azam Sports Federation Cup ambayo itakuwa inaendelea hapo tarehe 27. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo ratiba zitakuwa ni nyingi, hivyo imebidi pia ratiba itolewe mapema kabisa na kila mtu ajue kwamba yupo kwenye kundi lipi au ajijue yupo kwenye nafasi na nani, atakutana na nani katika kombe hilo la Mapinduzi, kwa sababu pia ratiba imekuwa ikilalamikiwa wakati mwingine sio ya Mapinduzi, yani ratiba kwa ujumla ya watu wanachelewa kujua kwamba wanacheza na nani na siku gani. Kwa hiyo imebidi itolewe mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kuwapa wachezaji maandalizi, lakini pia timu kuweza kujua jinsi gani ambavyo zitajipanga kwa nyakati hizi. Na Yanga wao ndio walisema kwamba msimu huu hawatabakiza chochote, yaani kila kombe ambalo watashiriki au michuano ambayo watashiriki watahakikisha kwamba wao ndio ambao wanakuwa mabingwa. Lakini pia Simba vivyo hivyo wameweka wazi kwamba back to back, unafahamu kwamba miaka 10 mfululizo wataendelea kuweza kuchukua mataji tofauti tofauti, ama kila mashindano ambayo watashiriki watahakikisha kwamba taji hilo wanaondoka nalo. Sasa Mapinduzi ndio hiyo hapo inakuja, lakini wakati huo huo ligi kuu pia itaendelea kama kawaida na mashindano mengine ikiwemo Azam Sports Federation Cup kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha. Hali itakuwaje msimu huu? Licha kwamba Mapinduzi kumekuwa hakuna ushindani kivile, na nafikiri timu zinahitaji kuweza kuzingatia. Timu inatakiwa kupambana kwenye kila mashindano ambayo wanakuwa wanashiriki. Kwanza hii ni sifa na pia kuna kitu ambacho kinaongezeka ndani ya timu. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa hivi sasa, lakini nikukumbushe tu kwamba Simba watacheza siku ya tarehe 27 mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi yao na watu kutokea Songea kule Majimaji. Nimewamisi sana Majimaji bwana ya Songea. Kwa hiyo tarehe 27 Simba watakuwa wanacheza na Majimaji, na baada ya hapo nafikiri kutakuwa na mchezo wa ligi kuu watacheza, halafu baada ya hapo sasa Platinum watakutana tena na Simba katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Ratiba umeisikia, nimekufahamisha makundi na jinsi yalivyo. Mtazamo wako ni upi? Kama una chochote cha kuweza kukiandika basi nikukaribishe, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.